Kubwa ni swala la amani yetu. Sasa vijana msikubali kutumika bila sababu. Bado mna maisha yenu mbele na watoto wenu. Watu wachache wasitaki kuwaingiza kwenye fujo ambayo haina maana. Kwa hiyo unatafutia mtoto wako, baba yako riziki yako vizuri, usijiingize kwenye mambo ambayo hayana maana. Lakini kilichonileta leo ni kuona bandari yetu hii inalalamikiwa sana. Najua watu wengine kuacha magendo hawataki. Sasa na sisi tunataka fedha kufanya maendeleo, au sio? Kwa hiyo nilikuwa naliangalia niseme sasa tunafanyaje? Tunajua hatuwezi kumaliza kabisa, lakini nimeahidi nitaleta fiber boat ya polisi muda wote itazunguka hapa ili kuhakikisha kwamba mapato ya serikali yanaingia serikali. Na kikubwa zaidi, nimekuwa nasikia wengine wanasema hawa watu wote wanaonisikiliza kwamba wataingia barabarani. Niseme wale watu wote wanaokwenda kwenye ule mkutano wanaenda kusikiliza sera, wala hawaendi kwa ajili ya kuandaliwa kuingia barabarani, kwa sababu watu wanakwenda pale, watu wana akili timamu na hekima zao, hawaendi pale kwa ajili ya kuhamasishwa kuingia barabarani. Wanakwenda pale kwa ajili ya kusikia sera, utawafanyia kitu gani. Kwa hiyo jambo la msingi sasa hivi Watanzania wanaelewa, na kikubwa zaidi sasa hivi mpaka form 4 zile shule za kata zipo, wanaelewa. Sasa ukiwaambia watu hao wote wataingia barabarani, mimi nasema ni mambo ya kisiasa, lakini kimsingi niwaambie Watanzania wenzangu swala la